Ninachoweza kusema ni kwamba kwanza namshukuru Mungu sana kwa hii siku ya leo kunifanikisha kufika hapa. Sikutegemea kama ningekuwa wa kwanza, ila kwa sababu ya jitihada na kila kitu ni bahati, ukijituma bahati itakuja. Kwa namshukuru Mungu kwa yale yote ambayo nilikuwa nayafanya, najituma, yamenifikisha hapa. Pia naishukuru management ya chuo, department zote, walimu wote ambao wamenifundisha kunifanya kufika hapa mpaka nilipofika, na wazazi na watu wengine wote ambao wameweza kunisaidia kufika hapa katika hii siku ya leo. Kitu ambacho naweza kuambia ni kwamba always the champ can be the best and the best can be the champ. Kwa hiyo jinsi unavyotamani kuwa au jinsi unavyoweka mikakati yako unataka kufika wapi, ndivyo jinsi pia unatakiwa upambane ili kuweza kufika pale ambapo unapopahitaji. Si lazima uwe best student, hapana. Eka target kwamba what I need ni kitu fulani, niweze kuachieve kitu fulani. Kwa hiyo mimi kitu ambacho ninachoweza kuambia ni kwamba kila kitu ni malengo, waweke malengo, wastiki kwenye malengo, watafanikiwa. Si lazima uajiriwe. Kijana umemaliza shule, kuna kitu kinaitwa intern, kuna kitu kinachoitwa volunteering. Nenda ukafanye, be the best na kuwa the best ni lazima ufanye practice. From nowhere mtu aweza akakuajiri kwenye kampuni au kwenye taasisi mpaka umuonyeshe kwamba nini ambacho unacho. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuwashauri, wanaweza kama mtu anaweza kusema kwamba mimi ni cost, siwezi kufanya kitu fulani, nenda nyumbani, angalia taasisi ambayo ipo karibu na wewe, fanya volunteering, kama utaweza kupata nafasi ya intern, fanya uwe the best. Hata kama ukisikia kwamba kuna ajira imetangazwa, hiyo ya serikali, hiyo ya private, unakuwa very competent compared utakapokuwa umekaa nyumbani. Kwanza niwaambie jamani, ni raha ukijituma, alafu ukija kuona kwa kile ambacho umejituma, people wanakuwa appreciate kwako wewe, ni raha kubwa sana. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuambia ni kwamba wapambane, hamna kitu kirahisi. Wasije wakakaa wakategemea kwamba wanaweza wakasaidiwa, hapana, wapambane. Point ambao wanahitaji msaada watafute, watapata, na mwisho wa siku anayejituma atapata kile ambacho anachokihitaji kukipata.